Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mahali popote pale ulipo. Siku ya leo ninamtukuza Mungu aliyenipa kibali nimeweza kusimama tena katika chaneli hii ili kutoa tafsiri za ndoto na maana zake. Shalom shalom, amani iwe nawe mahali popote pale ulipo. Siku ya leo nimekuja na hizi ndoto zinazohusiana, tunasema kwamba na vikwazo vya kimaisha. Utakapoota hizi ndoto usipuuze wala usidharau, tambua kabisa ni ishara kwamba Roho Mtakatifu anajaribu kuzungumza na wewe kwa habari ya mambo yajayo. Sasa ndoto hii ni pale ambapo tunasema ukaota ndoto ukalala usiku, ukaota ndoto magugu yanaota ndani ya nyumba yako. Yaani umelala usiku, lakini kwa namna ya ajabu ukashangaa magugu, majani mengi sana yaliyotanda yanamea ndani ya nyumba yako. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo kwamba magugu yameota kwenye malango yako au kwenye nyumba yako, tafsiri yake ni nini? Unapoota ndoto ya namna hiyo, kuona magugu mengi yameota na kumea ndani ya nyumba yako, maana yake unajulishwa kwamba kuna kipindi ambacho utakipitia kigumu, kipindi cha mapito, kipindi cha mateso kinakuja mbele yako. Utakapoota ndoto ya namna hiyo, usione ni ndoto ya kawaida, maana yake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukwambia kile ambacho adui amekiandaa au wachawi wamekiandaa. Kwa hiyo ukiota ndoto za namna hiyo, kuona magugu yamemea ndani ya nyumba yako, my friend, usiote, usione kwamba ni jambo la kawaida. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba kama ukiota ndoto kikundi cha watu wanakupiga, ukaona watu wengi wameshika visu, wameshika mapanga, wameshika sururu, wameshika vitu vyenye ncha kali, ukaona wanakupiga, wanakushambulia, watoto kwa watu wazima, unapigwa kabisa, unajishangaa unapigwa kwenye hiyo ndoto. Sasa ukiota ndoto ukiona unapigwa na watu kwenye ndoto yako, tafsiri yake ni nini? Ukiota ndoto unapigwa, manake ni kwamba unapewa taarifa maadui ulionao wako wanapigana na wewe, au unapewa taarifa kwamba kuna watu wanaokutenda kwa hila au wanaokuvizia kwa siri, wanakushambulia. Sasa ndoto za namna hiyo unapokuwa unaziota, usione ni ndoto ya kawaida, usione ni ndoto ni ya kawaida tu, manake ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukwambia kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa roho au ulimwengu wa maisha yako. Kwa ukiota ndoto ya namna hiyo usipuuze wala usiidharau. Lakini ndoto nyingine tunasema ukiona umelala usiku ukaota ndoto saa yako ya ukutani, aidha ipo nyumbani kwako, sebuleni kwako, au kwenye biashara yako au ofisini kwako, lakini ukaona hiyo saa mshale wake umeharibika. Kwenye ndoto kuona mshale wa saa umeharibika. Sasa hiyo ndoto ina maana gani? Maana yake unapewa taarifa kwamba tunasema kwamba roho ya uharibifu imetumwa kwenye biashara yako. Pale ambapo ukaona umelala usiku, lakini kwa namna ya ajabu ukaota ndoto mshale wa saa umeenda kuharibika au umeharibika. Sasa hiyo ni vamizi la kiroho. Maadui manake wanakuvamia, wanajaribu kukuharibia mipango yako au mikakati yako. Kwa hiyo hiyo ndoto utakapoiota, my friend, usione ni ndoto ya kawaida, manake huo ni uharibifu umetumwa kwenye biashara yako. Kama umeota ni kwenye biashara, au kama umeota huo mshale wa saa umeharibika ukiwa nyumbani, jua kabisa kuna roho ya uharibifu imetumwa nyumbani. Lakini ukiota ndoto imetumwa mshale wa saa unasoma, ukaona shuleni mshale wa saa hizo ofisini au darasani, ukaona huo mshale umeharibika kwenye saa kubwa ya ukutani, tafsiri yake ni nini? Hata kama ni saa ya mkononi, lakini jua kabisa kuna roho ya uharibifu imetumwa kukushambulia katika hilo eneo ambalo umeliona au umeliota ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo usione ni ndoto ya kawaida, usimame sana katika maombi. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyekuwa naongea nawe ni kuhani Samuel Benson Yosia. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili yako. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba usisahau kubonyeza alama ya subscribe, lakini ukihitaji msaada wa kiroho wa tafsiri za ndoto na maana zake, una ndoto ambazo zinakutatiza, unahitaji msaada wa maombi na maombezi, namba zetu za WhatsApp ziko hapo, unaweza ukazichukua ukatufuata WhatsApp kwa ajili ya msaada zaidi. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, maranatha. Asante sana, Mungu akubariki.